Mimi naitwa Jacob Wasanusi Mwakasole. Mimi ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Mbeya. Nitaka tu kusema tu kwamba ni vema zaidi kwamba wanachama wote na wananchi wa mkoa wa Mbeya wakajua kwamba zoezi ambalo lilikuwa linafanyika kuanzia mwanzo na linaendelea kufanyika na sasa hivi linakwenda kuelekea katika hatua ya mwisho la chaguzi ndani ya Chama cha Mapinduzi kwa mwaka huu wa 2022. Nataka kumshukuru sana Mungu ambaye ametusaidia sana sana katika mkoa wetu. Tumefanikiwa vizuri kumaliza uchaguzi wa mashina katika mkoa wetu, kuja matawi kwenda vizuri, kuja kata kwenda vizuri, na hatimaye imekuja wilaya imekwenda vizuri, ambayo tumemaliza juzi juzi tu hapa. Uchaguzi huo umefanyika katika mkoa wetu wa Mbeya, japokuwa ni nchi nzima, lakini katika mkoa wetu wa Mbeya kumekuwa na mafanikio makubwa katika uchaguzi wetu. Na mshukuru sana Mungu kwa ajili ya hiyo. Lakini na jambo ambalo nataka kusema kwamba sasa hivi tunaelekea katika hatua ya uchaguzi wa mkoa, ngazi ya mkoa. Na kama tunaelekea katika ngazi ya mkoa, basi tunamshukuru sana Mungu kwamba sasa zoezi limekwisha anza na tayari sasa mapendekezo ya yale majina ambayo tulikuwa tumeomba mkoani, watu ambao wameomba katika nafasi za mkoa, nafasi mbalimbali, tayari vikao vimeanza kukaa na kuanza kujadiliwa juu ya nafasi hizo katika mkoa wetu, na hatimaye tutasonga katika vikao vya mbele kwa ajili ya mapendekezo na hatimaye mpaka uteuzi wa majina mengine ambayo yanafika katika vikao vyetu vya ngazi ya juu. Na watu wamekuwa wakijiuliza kwamba sasa Mwakasole mbona hasemi kwamba je, yupo au hayupo? Nataka kusema kwamba kwa kweli, kwa ujumla, unapokuwa kiongozi, mtu umepewa ridhaa na wananchi wako na umepewa na chama chako, lazima tuheshimu taratibu na kanuni zetu za uchaguzi. Mimi kama mwenyekiti sihitaji wala sihitajiki kuvunja kanuni zetu. Taratibu zetu zinapokuwa zimefikia mahali pa mtu kusema, unasema, na kama bado basi inabidi lazima uwe mtulivu, ili baadaye basi nafasi ikifika basi useme. Na sasa nimekuwa tayari kusema kwa sababu tayari majina yetu watu tulioomba tuko katika process. Nataka kuambia wanachama wa Mbeya na pamoja na wananchi wale wapenzi wa Chama cha Mapinduzi na wale wakeketo wa Chama cha Mapinduzi na makada wa Chama cha Mapinduzi. Mimi kwanza napenda kuwashukuru sana, waliniamini kwa kipindi cha miaka mitano kuanzia mwaka 2017 nimekuwa mwenyekiti mpaka nafikia mwaka huu wa 22 namaliza miaka yangu mitano ya uongozi ambao nilikuwa nimepewa dhamana na wanachama wenzangu. Napenda tu kusema namshukuru sana Mungu. Nimefanya kazi na kusimamia kamati ya siasa, kuiongoza kamati ya siasa mkoa katika nyanja zote, lakini tukiwa na majukumu mawili makubwa sana sana katika mkoa wetu na katika chama chetu, kwa sababu kazi ya chama, mkishashinda katika uchaguzi, mkiunda serikali, kazi yenu kusimamia serikali. Sisi tunaposema tunasimamia serikali, maana yake tulimwaga sera zetu, tukawaambia wananchi wachague Chama cha Mapinduzi kitafanya mambo 1, 2, 3, 4, 5, na tumefanya hayo. Lakini tukaweka pia ilani ya Chama cha Mapinduzi ili hiyo isimamiwe na kutekelezwa na serikali. Kazi yangu kubwa niliyoifanya na chama changu ni kusimamia serikali. Kwa wetu wa Mbeya umenufaika sana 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 sana, na sio kidogo. Na tumesimamia serikali ambayo imetekeleza kwa ufanisi mkubwa sana katika mkoa wetu wa Mbeya. Na hasa ujue kabisa kwamba katika mkoa tuna kiongozi mmoja anayemwakilisha rais katika usimamizi wa mambo yote ya serikali ambaye ni mkuu wa mkoa. Ndugu yangu mkuu wa mkoa amefanya kazi kubwa sana, na mimi kama chama nimeona na nimeridhika na kazi ambayo serikali imefanya. Omba nichukue nafasi ya pekee sana kwanza kumshukuru mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi Taifa, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, ambaye pia ndio Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa namna alivyotusaidia kwa kiasi kikubwa sana katika kukamilisha maendeleo yetu katika mkoa wetu wa Mbeya. Kwa kweli nataka kuwaambia wananchi katika mkoa wetu wa Mbeya, mkoa wetu wa Mbeya ni moja katika mikoa ambayo pia serikali imeinvest sana vitu vingi kwetu. Hatukuwa navyo vitu kama hivi.
Tunaona namna ambavyo huduma zilivyoboreshwa, huduma za afya kama ni vituo vya afya, zahanati, hospitali, mambo kadha wa kadha. Lakini angalia barabara zinavyotengenezwa kwa vizuri sana. Hebu angalia mashule yanavyotengenezwa, yanavyojengwa. Na tulikuwa tumekwama sana, hata wakati fulani, kipindi fulani tumekwama sana kwa ajili ya madarasa watoto wetu hasa mwaka jana. Lakini rais wetu ametusaidia kwa sehemu kubwa sana. Na acha ukiacha na hapo, lakini bado pia serikali inazidi kutusaidia sana sana. Sana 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 sana. Napenda kumshukuru sana Mheshimiwa Rais. Tunaomba tu Mungu aendelee kumbariki ili azidi kuendelea kuwa na afya njema, lakini vile vile Mungu azidi kumtumia kwa hekima aliyokuwa nayo kuliongoza taifa letu la Tanzania. Mkoa wetu wa Mbeya haukuwa hivi ulivyokuwa, haukuwa hivi. Miaka 10 iliyokuwa imepita haukuwa hivi mkoa wetu wa Mbeya. Kwa mimi niliahidi mbele ya wapiga kura wangu kwamba mimi nitafanya kile kinachowezekana ili kujenga mahusiano mazuri na kutuliza mkoa wetu kuwa katika revu ya siasa nzuri, kuondoa siasa za chuki, bali kuendeleza siasa ambazo zimeleta maendeleo na mshikamano katika mkoa wetu. Hiyo limefanyika sana. Na nataka kusema kwamba mambo mengi ambayo yamefanyika katika mkoa wetu wa Mbeya, ambayo pia mimi kama mwenyekiti nimekuwa nikiyashuhudia, yananipa baraka kubwa sana. Na baada ya kuona pia tumekwenda vizuri na wenzangu, nataka niwaambie wanachama, naomba tena ushirikiano wao. Kama wanaona nimefanya vizuri na mkoa wetu basi umekwenda vizuri kisiasa, tumejenga mshikamano mzuri na tuko vizuri, basi ndio pia imenipelekea mimi kunisukuma. Na napenda tu kuambia wanachama wenzangu kwamba mimi yale maneno nilikuwa nasikia kwamba si Mwakasole agombei tena na nini, hapana. Mimi maana yake nagombea tena kipindi hiki, kuambia mwenyewe kwa kauli yangu. Na sikugombea tu, lakini na nafasi mimi natetea, lakini pia nagombea, kwa sababu ukishamaliza muda wako unatetea, lakini unagombea, kwa sababu unaanza upya tena kugombea na wenzako. Kwa napenda tu wanachama tuendelee kuombeana, uchaguzi wetu uendelee kuwa na amani na ukawe na amani, na tushikamane na tukubali katika kugombea nafasi. Kama jina langu litateuliwa, chama kikaona kwamba nafaa, basi jina langu likiteuliwa taendelea bado ingawa kutetea nafasi yangu ile, lakini nimeomba tena. Na swala la kusema kwamba nitakuwepo au sitakuwepo ni chama kinachopima. Maana mwingine unaweza kuwa unakaa mahali unawaza sasa, mimi nimepita, mbona nimejaza fomu? Kujaza fomu ni kitu kingine na kuomba ni kitu kingine, lakini kuteuliwa ni kitu kingine. Kama chama changu kitaniteua, basi nipo tena kwa kipindi cha mwaka huu. Naomba tu wanachama waniunge mkono, waniamini tena kwa kipindi cha miaka 5 kama jina langu litateuliwa. Nisiseme mengi kwa sababu ndio hatua za mwanzo sasa.
Asante.
Nashukuru sana na nawatakia wanachama wote afya njema na wananchi wa mkoa wa Mbeya. Na napenda kusema kwamba viongozi tuendelee kushikamana ili mkoa wetu upate kushamiri zaidi. Nashukuru sana.